Mwanamke amepewa uwezo mkubwa sana wa kiulinzi. Labda nikuulize swali hivi, ukiacha uwezo wako wa kubeba mimba na uwezo wako wa kuzaa na kunyonyesha na hivi, unafikiri mwanamke ana uwezo, mwanamke tu yeyote, unadhani ana uwezo gani ambao mwanaume hana? Mwanamke amepewa uwezo kama wote mlivyochangia hapa, tunaita Kiingereza multitasking. Mmepewa uwezo wa kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Yaani sisi wanaume tunataka tumalize hiki kwanza ndio kifate kingine. Kwa hiyo ina maana tungekuwa sisi ndio tunapika chai ingenyoa saa 6. Maana sisi hatuwezi kusema nifagie alafu hapo hapo kuna kitu nimeweka jikoni, hapo hapo mtoto sijui mgongoni, hatuwezi hicho kitu. Na tunachanganyikiwa kabisa. Kwa mfano kama ninasoma gazeti au naangalia TV, alafu mtoto anapita pita, baba si wewe acha kwanza nataka unanichanganya mimi. Lakini mama anaangalia TV, hapo hapo anamnywesha mtoto nini, hapo hapo anapokea simu. Huo uwezo hatuna. Kwa hiyo inatakiwa uelewe ili saa ingine usije ukamlaumu mume wako pia, ujue hakupewa hicho kitu. Kwa hiyo mna uwezo huo. Sisi tunataka tumalize hiki kwanza ndio tuje hiki. Sasa kuna baadhi ya vitu kwenye maisha vinafaa navyo mwanaume avisimamie kwa staili hiyo. Navyo ukivifanya vingi kwa wakati mmoja utashindwa. Tumeelewana eh? Lakini viko vingi ambavyo wanawake ndio mnatusaidia hilo. Lakini pia kuna kitu wanakiita intuition mwanamke amepewa. Yaani mwanamke amepewa uwezo wa kutambua hatari inayokuja iliyoko mbele bila kufikiria kwa akili zake. Yaani wewe umekuja na mtu tu, umekuja nyumbani, mama huyu baba naona anatufaa, we dereva wetu wa bajaji na nini. Mama anaweza akamwangalia bila kutegemea sana, ajisikie tu muone kwamba hafai. Uking'ang'ana naye wewe baba, kweli unashangaa hafai kweli. Sema umeilaani hii kazi. Ulishindwa kumtumia mkeo, ana uwezo wa kuona. Yaani hiyo sio Roho Mtakatifu. Yaani mwanamke yoyote amepewa huo uwezo wa bila hata kufikiri ajue tatizo linaweza likatokea mbele au huyu mtu si mzuri. Na ukimwambia sababu gani unasema sio mzuri, hajui. Kwa hiyo huo uwezo sasa wanaume sisi kwa kutokujua tunasema wewe umeilaani kazi yangu haifanikiwi, kumbe yeye alishakutahadharisha. Akakwambia mimi huyu mtu mbona naona kama sio mzuri, tukimpa hii kazi